Kazi mali places mingi ukienda, by the way, utapata wanaandika nini? Hiring, hiring, hiring. We're hiring. We are hiring. Sijui watu wengi walikufa na COVID. Watu wengi sijui walikufa na COVID. So juu kuna ma vacancy mob sana za job. Someone said kazi ya garbage iko na do. Ni kweli. Hey, by the way, kwanza uka own a fleet of garbage trucks. Ah, hiyo ni do. Juu sasa hata sijui. Ah, tunalipanga pesa ngapi? Tunalipanga trash unalipa hapo tunalipanga what? $30 per month. Eh, $30 per month. About $30 per month kuchukuliwa trash. Na kuna some places wako na HOA. HOA ni kitu ina manage manyumba zenyu mahali zinakaa. So nini mingi unapata hauwezi enda kujitupia takataka, so lazima ulipe mtu akuja kuchukulia takataka. Oh, thank you so much for the gift. Lazima ulipe mtu akuja kuchukulia takataka. So alafu takataka ziko na days, kama sasa yangu hii huchukuliwa Friday na lazima ulipe hawa wase. Actually, wait, it's more than $20, it's more than $30, karibu huko 40 something, $40, $40 per month. Alafu kuko na manyumba $40, mtu wangu, alafu na unajua kuchukua ni nini inaendaga tu hizo ma garbage truck ziko automated. Sengine hata hawa wasee watokagi, inatoka ina nini, una drive tu, unasimama mahali ziko garbage, unachukua unamwaga, unachukua unamwaga, inaeka inaenda, unachukua. So madere tu ndio una haya una nini route kazi tu kudrive matrucks na kuchukua trucks hivyo tu. Ukikuwa na matrucks kibao, by the way, unaweza omoka, unaweza omoka. Kazi ya garbage hiyo ni kazi ya takataka, itakutengenezea do kama kitu ingine, itakutengenezea do kama kitu. Alafu sasa ujue sasa story ya trucks, juu unakutanga saa ingine unapataga unaweza kuwa hata na side hustle ya hiyo, juu unaonaga historia ya watu kutupa, watu tupa vitu poa, watu tupa vitu tu. Ukakuwa na nini ingine, biashara ingine una hook up biashara ya kunini ya kurecycle. Unaweza fanya hivyo pia, una recycle ama unachukua hizo vitu. Kuna watu, unajua kuna watu wanatumianga hizo vitu watu wametupa kufanya vitu zingine. Either unaweza recycle metal ama unaweza tumia pieces, parts za vitu, na kama mtu anatupa kitu kama vacuum na iko na parts zinafanya kazi, ama mtu anatupa equipment, mtu anatupa TV, mtu anatupa vitu mingi, mtu anatupa fridge, anatupa nini. Saa ingine watu wanatupaga kwa sababu wanataka ku upgrade. Unapata watu wametupa simu, mtu ametupa iPhone, mtu hata ajui unaweza uza iPhone 11 na iPhone 12, lakini juu ame upgrade iPhone 13. Kuna wengine by the way wanatupanga, unapata wako na ma iPhone 6, ma iPhone 7, 8, 9, 10 huko zinatupwa, watu wanatupa kwa trash, wanatupa kwa recycling.